Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'du. Katika muendelezo wa mada yetu, mada ambayo tuligusia pointi ya kwanza ambayo katika vitu ambavyo vinakwenda kutengeneza mwanajamii mzuri ambaye mwenye utu na adabu, tukasema an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, jambo zuri ambalo wewe unalipenda katika nafsi yako uwe tayari ndugu yako limpate manufaa hayo mazuri, ikiwa kama ni kazi nzuri na mwenzako ana uhitaji huo na wewe una uwezo wa kumfanyia mpango, basi upende kwamba na yeye apate. Ikiwa ni jambo la hatari, jambo baya ambalo lina hatari, ambalo halina maslahi, ambalo halina manufaa, ambalo lenye madhara, basi kadhalika uchukie kama vile wewe unachukia kwamba lisikupate, lakini pia uwe tayari kwamba mwenzako naye pia ndugu yako lisimpate. Rawahu Sheikhani, katika hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Amesema Mtume, rehma na amani zimfikie juu yake, la yu'minu ahadukum, ana imani ya kweli mmoja wenu, hana imani ya kweli mmoja wenu. Anafanyaje ili apate imani ya kweli? Hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu, ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo yeye mwenyewe anayapenda juu ya nafsi yake ayapate. Hapo atakuwa kweli huyu mtu ana imani ya kweli. Lakini ikiwa yeye anajiita yeye ni muumini, lakini yale manufaa ambayo anayapata hataki wenzake wafike huko. Tena mwingine atakiomba ushauri, huko bwana hakufai bwana, kuna hasara huko, kumbe yeye ananufaika, hataki watu wafike kule. Lakini yeye katika nafsi yake linafsihi anayapendelea na inamnufaisha, lakini hapendi watu wayafikie. Huyu imani yake inakuwa bado, lakini pia ule utu wake unakuwa sio, kwa sababu mtu huyu atakuwa na roho mbaya kiasi ambacho yuko tayari kumuingiza mwenzake katika matatizo akaangamie, yuko tayari kumuingiza mwenzake katika shida, lakini kumbe yeye mwenyewe hapendi apate lile jambo, lakini akamdanganya mwenzake kwamba mbona zuri tu hilo. Baadaye mwenzake anapata shida, anapata maangamio. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ili uwe na imani iliyokuwa thabiti ya ukweli, basi yale ambayo mazuri unayapenda kadhalika upende kwamba na wenzako wayapate. Yale manufaa ambayo unayapenda wewe kuyapata, basi kadhalika uwapendelee na wenzako wayapate. Jambo la pili ambalo katika majambo ambayo tumeyakusudia tuyaelezee yenye kujenga utu na imani sahihi ni kwenda mbio kushughulikia haja ya ndugu yako, haja ambayo hakuna madhambi juu yake kumsaidia, kiasi ambacho una uwezo wa kumsaidia katika haja hiyo, uende mbio kumsaidia. Uhakikishe kama ni shida, kama amepatwa na shida, amekamatwa na unajua kabisa kwamba naweza nikamsaidia huyu mtu, sio kama alifanya kwamba ni makosa tu ya kawaida tu ambayo unamsaidia ukamtoa, sio kama ni maasi ukampa msaada, au makosa yoyote, majambo yoyote ambayo Inatakiwa tu umpe msaada katika majambo ambayo ndani yake hakuna maasi, lakini pia na wewe ukawa na uwezo nayo kumsaidia katika majambo hayo. Lakini pia asije mtu akamlaumu ndugu yake katika jambo ambalo kumbe anajua kwamba yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kumsaidia, kashindwa kumsaidia, hana uwezo juu ya jambo hilo, kaja kuomba msaada, basi ule mtu akashindwa katika namna moja au nyingine kumsaidia, basi atoe maneno mazuri tu, atoe maneno mazuri, huyu mtu ataenda kwa mtu mwingine na kutaka msaada. Sio mtu akitoka hapo akutane na maudhi, akutane na vitimbi, kiasi ambacho akitoka hapo na yeye ana chuki, kwa nini kanifanyia vile? Kwa hiyo akishindwa kumsaidia, basi aende kwa mwingine kutaka msaada. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea mtu huyu ambaye anakwenda mbio kuwasaidia wenzake, anasema man dhahaba fi hajati akhihi almuslim, faida anayoipata, man dhahaba fi hajati akhihi almuslim qudiyat hajatuhu kutibat lahu hajjatan wa umra wa in lam tuqda kutibat lahu umra. Katika hadithi hii ambayo imepokewa na al-Imam al-Baihaqi, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kwenda katika kushughulikia haja ya ndugu yake Muislamu, man dhahaba fi haja akhihi almuslim, mwenye kwenda katika kusaidia haja ya ndugu yake Muislamu, kaenda mbio, kafanya hili na lile, ili mradi aweze kupata hiyo haja. Kama ilikuwa ni anaomba kazi, kama ilikuwa ana shida labda ampeleke kwa mtu mwenye uwezo ambaye anajua kwamba mtu huyo atamsaidia, akakwenda akaenda mbio, faqudhiyat hajatuhu, basi ule mtu ikakidhiwa haja yake, kwa maana akapewa kile ambacho anakihitaji. Kama ilikuwa ni matibabu, kama ilikuwa ni pesa ya kulipa kodi, faqudhiyat hajatuhu, ikakidhiwa haja yake, kutibat lahu hajjatan wa umra, yule mtu ambaye amemsaidia yule mwenzake mpaka ile haja imetimia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia yule mtu hija moja na umra moja, kwa maana atamwandikia thawabu kama vile amekwenda hija na umra. Wa illa tuqdha, ikiwa kama amekwenda mbio kamsaidia we, lakini hiyo haja yenyewe ikawa haikukidhiwa, ikawa imedunda tunasema, lakini kajitahidi na kweli hata wewe ambaye mwenye shida ukaona da, kweli ndugu yangu amepambana kunisaidia, lakini wa illa tuqdha, ikiwa kama hiyo haja yenyewe haikutimia, haijakidhiwa, kutibat lahu umra, yule mtu ambaye amekwenda mbio kumsaidia ndugu yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia mtu huyu kama vile amekwenda umra moja. Ikiwa kama kamsaidia, kaenda mbio, kamfaitia, kama ni kazi kaja akapata, basi malipo yake anaandikiwa malipo mawili, hija na umra moja, hija moja na umra moja, anapewa vitu viwili vyote hivyo. Lakini kama ikiwa amejitahidi kwa namna zote ambazo anaweza, ikawa ile haja haikutimia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mtu huyu kama vile amekwenda umra moja.